Kwa mara nyingine tena, hili ni genge la mastori bwana. E bwana, leo niko pande za Malunga hapa bodaboda, kama unavyoona nimekuja kabisa kwa ajili ya kujua challenge mbili tatu. Hili ni genge la mastori, Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. E bwana, sisi hatupoi. Leo nimekuja kwenye kingi ya wanangu sana, wanangu sana bodaboda, katika harakati za hapa na pale, harakati za mtafutaji bwana. E bwana, wakwambia ubaya ubwela, Ubaya ubwela, E bwana, ubaya ubwege, Oya, muogopi
Ubaya ubwela. Ubaya ubwege. Ubwege. Hapo sasa ndio mahali pake.
Au sio? Wewe utakuwa mwana Yanga. E bwana, unasemaje kuhusu ushindi wa jana?
Eh bwana, sisi hatuna mpinzani. Kiukweli hatuna mpinzani yani. Labda tutafute tena, tutafute location zingine, sio tuzungumzie masuala ya Simba.
Unavyoongea hivyo kuna mwana Simba pembeni anakusikia. Unamwona anavyoongea lakini.
Hamna shida, mimi ni mwananchi.
Kwa hiyo unasemaje ukiwa kama mwananchi? Hakuna mwana Simba jamani hapa. Mwana Simba asogee, asogee. Asogee mwana Simba bwana. Bwana, unasikia anavyosema kwamba bwana sisi sio wana Simba sio kila kitu bwana. Unasemaje?
Sisi bwana tuko vizuri bwana.
Changamoto nini hasa kwenye matokeo ya jana ya 1-0?
Changamoto ni kushindwa tu kumalizia matukio ambayo ilikuwa yanatakiwa yawezekane.
Anakusikia mwana Yanga, anakusikia.
Yeye hata kama akinisikia. Sio ndio uwezo wake.
Unasema ndio?
Ndio uwezo wake huo.
Kwa hiyo hana uwezo mwingine tena.
Hana ujanja.
Bwana, unasikia lakini
mwanangu mimi nimemzaa.
Bwana, Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, tuko live leo kwenye pande za Malunga karibu na makaburi ya Waislamu. Niko na wanangu boda boda wa Charlotte sana. Sisi tunaendelea kwa happy fun, tunazungumzia about soka. Wakung'aa TV. Bwana mwana Yanga, mwana Simba bwana. Unazungumziaje kwenye mechi ya marudiano ijayo?
Hiyo yenyewe inajulikana, lazima akae.
Waangalie pale Wakung'aa
Inawezekana, lazima akae.
Kwa lazima akae.
Lazima akae.
Unatoa una nani? Bwana, unamsikia kile anavyosema?
Anajifariji huyo.
Anasemaje?
Chumba sana huyo.
Bwana, una neno gani la kusema?
Baba, kama mimi sina neno zaidi ya kufurahi tu yani, kwa sababu Yanga inanipa burudani muda wote yani, lakini wanasimba wanasema sijui jana mara tumedo sijui goli sijui ya kudondokea sijui nini, lakini ule yani ndio uwezo tulionao sisi wana Yanga. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba wamecheza mchezo mzuri sana, lakini kipindi cha pili wakafanyaje? Wakapwaya. Tuambie ngojeni sasa sababu.
Bwana, wana Yanga anaonekana kuwa na vibe leo, ni siku yao kabisa, nakwambia wewe uogopi. Bwana, una nini cha kuambia wanaokuangalia sasa hivi hapo Wakung'aa TV?
Ni mwana Simba.
Mwana Simba. Bwana, mwana Simba, naomba nikae kidogo bwana. Unaona jinsi gani wana Yanga wanavyotamba? Wanasema kwamba tumefeli, wamefeli nini? Nini una kitu gani cha kuambia?
Bana, wana Yanga walibebwa jana.
Wana Yanga walibebwa. Bwana, unasikia wana Yanga walibebwa huko?
Wana Yanga jana walibebwa.
Walibebwaje? Walibebwaje?
Walibebwa kwa sababu na kwa kipengele. Alibebwa kwa sababu ya hivi. Tumejifunga wenyewe. Tuamua kumbeba.
Kwa hiyo ni kujifunga.
Tulijifunga wenyewe. Ile wana Yanga yani kiuhalisia jana walibebwa.
Wana Yanga walibebwa kama unavyoona. Kwa hiyo unasemaje, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Mpira una draw, mpira una kushinda na kufungwa. Kwa matokeo ya jana ukiwa kama mshabiki, umeyapokeaje yale matokeo?
Matokeo yanapokea vizuri, yalikuwa vizuri, watu wamecheza vizuri. Kwanza kipindi cha kwanza tumewamiliki mpira, tumemiliki mpira. Kipindi cha pili tumiliki mpira. Ila basi ndio hiyo matokeo itokee hivyo, hatuna ujanja.
Bwana Ngondi Mnyama, leo nimekuja kwa wanangu boda boda, watu wa Malunga hapa opposite na makaburi ya Waislamu. Ukitaka usafiri wa haraka pande za mashineni unakuja pande kama hizi. Oya, hapa kuna boda boda OG, kituo ambacho kimesajiliwa kabisa na serikali. Wanangu sana tafutaje. Bwana, mimi nitarudi tena siku nyingine hapa. Au sio? Oya, shout kidogo hapo. Sema Wakung'aa TV. Wakung'aa TV.
Wakung'aa TV.
Bwana, tuko live, tuko online wanangu. Bwana Ngondi Mnyama, leo niko Kahama pande za mashineni. Bwana, kama unavyojua Wakung'aa hatupoi, Wakung'aa TV, Wakung'aa Media, unatufuatilia daily. Leo niko pande za mashineni wanapolima mpunga. Wanakuambia pesa siku zote iliitwa mpunga, pesa iliitwa mchele. Nimekutana na moja kati ya wadau wakubwa sana wa madereva, ni dalali wa madereva ya maroli hapa kwenye hii kanda yetu ya Kahama, hasa kwenye hii sekta ya hapa mashineni Malunga. Bwana brother, kwa majina matatu.
Mimi naitwa Pascal Paulo Yagonga.
Kwa jina maarufu sana wanaokujua katika mfumo wako na biashara yako ya udalali wa magari, wanakujua kwa jina gani?
Naitwa Mcholo.
E bwana, naitwa Brother Cholo bwana. Wewe ni mwana Simba, mwana Yanga brother?
Mimi ni mwana Yanga bwana.
Unazungumziaje ushindi wako wa jana baada ya kuwa mmewapiga Simba 1-0?
Da, nijisikia furaha sana. Yanga wamecheza vizuri na inatakiwa waendelee kucheza hivyo hivyo, na wapa moyo.
Unawaambiaje wana Simba? Unawaambiaje wana Simba sababu unaonekana kuwa vibonde game ya 4 mfululizo mnamfunga?
Wana Simba inabidi yani wakajifue vizuri. Kwa sisi wana Yanga hatuwezi.
E bwana Brother Cholo, wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa Online, Wakung'aa Media hapo, unapatikana kwa namba ipi na watu wajue unajishughulisha na nini kabisa, wakiwa wanakuona live sasa hivi kupitia dunia nzima?
Napatikana kwa namba ya Voda na Halotel.
Tutajie bwana.
0769 95 86 25.
E bwana, huyu ni Brother Cholo bwana, ni moja kati ya madalali maarufu sana wa magari. Ukiwa na shida na mchele, ukiwa na shida na nini, unasogea pande za Kahama. Oya, Wakung'aa tupoi, Wakung'aa Online World. I got you brother, wafanyie got you kidogo ya. E bwana, Ngoni Mnyama kwa mara nyingine tena tuko pande za mashineni. Leo nimekutana na Rasta. I got you man. E bwana, Rasta from wapi bwana wewe?
Bwana Rasta from Malunga ya naye Rasta.
From Malunga.
From Malunga.
E bwana, unaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV, Wakung'aa Media, wakujua kwa majina matatu kwanza.
Bwana, mimi naitwa Kirumbi Rashidi Safe.
Unajishughulisha na nini hapa mashineni?
Mimi ni painter man.
E bwana, huyu ni painter bwana. E bwana, jana kulikuwa kuna game kubwa sana kati ya Simba na Yanga. Wananchi, wewe ni mwananchi, ninavyoona furaha yako ninavyoiona ni mwananchi. E bwana, nakwambia ubaya ubwela, wewe unawajibuje?
Mimi naambia muogopi. Dakika hiyo washaogopa man.
Au sio?
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Unawaambiaje bwana Wakung'aa Online, Wakung'aa Media bwana, hasa washabiki wa Simba katika matokeo ya jana waliyopata? Unawaambia nini bwana, ukiwa kama bingwa mara 4 mfululizo?
Man, mimi nawaambia wana Simba kwanza wasipanic. Wasirushe mawe. Watulie kwa sababu kutesa kwa zamu, ila sisi tutatesa daima. Kutesa huwa ni kwa zamu, ila zamu yetu sisi ikifika ni daima. Ndio hivi.
E bwana, wana Yanga nakwambia watatesa daima. Haina kutesa kwa zamu, Wakung'aa Online. E bwana, Ngondi Mnyama Rasie, una kitu gani cha kuambia hapa wanaokuangalia Wakung'aa TV, Wakung'aa Online? Tunapita mtaa kwa mtaa katika magenge la mastori kupiga story na wadau mbili tatu, huku uko live kabisa, unawaambia nini wadau wako?
Mimi wadau wangu naambia kwanza karibuni sana Malunga. Cha pili, amani na upendo ndio kitu kinachotufanya tuendelee kuishi, kwa sababu kama ukiangalia jana tumecheza na mtani wetu, ila leo tunaishi nao, tuko pamoja. Kwa hiyo Wakung'aa ili tung'ae, inabidi amani na upendo idumu milele. Rasta.
E bwana, Wakung'aa ili tung'ae, adamu idumu milele bwana. Charlotte kidogo bwana, Rasta ma I got you.